Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya. Mimi leo Amieli ninamshukuru Mungu sana kwa kuokoka. Na bahati mbaya wakati sijaokoka nilikuwa natamani kuokoka kama nyie, ila nafasi ya kuokoka nilikuwa sina. Wakati ule nilikuwa mwanachama wa Freemason. Unajua, sikiliza niwaambie siri za Freemason. Freemason, acha hawa watu wanaodanganya kwamba jiunge bure, mali bila kafara, sijui na nini, uongo huo. Acha kudanganyika na hawa wanaosema oh, bora utajirike, bora uishi kidogo utajirika. Wewe, wana mateso wale, hawana furaha yoyote. Tena kule wako na kauli mbiu moja wanajiita Casino. Casino maana yake welcome but not return. Yaani kuingia ni rahisi na ni ruhusa, lakini kutoka haiwezekani. Lakini pili, ukiingia lazima uwape viapo vitatu. Kiapo cha kwanza, unamkataa mama yako na baba yako na ndugu zako wote. Unawasaini pale kwamba kiringe cha mapepo kitakapotaka kafara, mtu wa kwanza kufa awe baba yako. Utake usitake utaua. Tena usipoua kwa hiari utaua kwa lazima. Lakini pili, utaapa kiapo cha pili. Watakupa Biblia, watakupa Korani, wanachana maandiko, unakunya kinyesi pale, unachanganya kinyesi na maandiko yale, unakula vyote. Kwamba unaikufuru Taurati, unamkana Mungu. Maana yake maisha yako wewe ni shetani. Mtu yeyote unayesikia kwamba ni mwanachama wa Freemason, chakula chake sana ni damu ya watu na kinyesi. Ukishamaliza kuikufuru Taurati, kuna kiapo cha tatu kinaitwa kiapo cha damu. Hicho kiapo cha damu unaukana ubinadamu ili uuvae ushetani. Inaletwa damu ya mtu, makondo ya uzazi ya mtoto mchanga na ubongo wa mtoto mchanga, na hizo nywele hizo za rasta hizo nywele nyewe mnasuka hamjui mnatoa wapi, na wala hamjui vinatoka wapi. Mngejua vinakotoka msingevisuka. Vina maana mbaya, ni vya mapepo sana. Achaneni navyo wanawake, wajakazi wa Mungu, achaneni navyo jamani. Haleluya. Ukishapewa vile, wanakuwekea mbakuli. Wakishaweka mbakuli, wanakuambia tema mate mara tatu. Unatema pu pu pu, unaweka mkono kifuani, unavikwa kanzu nyeusi ina vialama vya mchoro vitatu, alafu unashikishwa upanga huku umefungwa kitambaa machoni. Unaanza kuwapa, mimi fulani bini fulani, ninaapa nikiwa na akili timamu nitakuwa mtoto wa shetani, nitafanya kazi na shetani na sitamwacha mpaka ahera. Ukimaliza unavuta upanga, ile damu yenye makondo ya mtoto mchanga na maini na ubongo unainywa yote. Rrrr. Hapo unapewa pete, unapewa cheni, unapewa maji na unapewa nguvu ya mvuto ambayo itakuwezesha kutajirika, kupata magari, wanawake na sifa ya kufanya kitu chochote bila masharti yoyote. Alafu kila miezi mitatu utakuwa unaua watu 6. Hayo ndiyo chama cha Freemason. Huko ndiko Mungu ametutoa kubaya huko. Bila Yesu kukusaidia huwezi kuokoka. Hauwezi kuokoka.
Huwezi. Yaani mtu yeyote atakaye kusimulia, oh, mimi nimeamua kutoka Freemason kwa hiari, wewe hajatoka. Na kama ametoka hatoishi sana, atakufa. Maana kule ni welcome but not return. Bwana atusaidie. Sasa wakati mimi nafanya kazi kule, mkuu wa vile vyama vya kishetani ni shetani mwenyewe. Lucifer huyu unayemsikia, tukiwa kuzimu kwenye vikao alishuka tukamuona hivi. Katika vikao tulivyokaa na yeye, nilishangaa kitu hiki ninachokuambia leo. Shetani anajua kama Yesu anakuja. Lucifer anamuogopa Yesu. Shetani anaogopa walokole. Ukiomba kwa jina la Yesu, ye mwenyewe shetani na majini yote yanatetemeka hivi. Ukishusha jina la Yesu pale, yanakimbia yote. Ndio maana nataka niwaambie watu wa Dzaleka, achaneni na nguvu za giza. Yesu ni Mungu. Yesu atawasaidia. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema yeye ana nguvu. Ana nguvu, ni simba wa kabila la Yuda. Na kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ukisema Yesu ni Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama unauza karanga unapata 200, 500, imradi unapata rizika. Achana na ushirikina, achana. Bwana atusaidie. Nakwambia injili rahisi, achana. Mungu atasaidia juhudi zako. Ndio maana maandiko yamesema nitabariki kazi za mikono yako. Mtu akikushawishi kutenda dhambi, achana naye. Anayekushawishi kwenda kwa mganga ukapate mtoto, achana naye. Mganga hatoi mtoto, mtoto atoka kwa Bwana. Bwana ndiye aliyesema zaeni mkaongezeke. Wale wote waliopata watoto wa kiganga, waulizeni hao watoto wa kiganga maisha yao yakoje? Hapa hapa tu ushahidi upo. Waulizeni, si mnao walioenda kuterekela, walioenda kuabudu mizimu ikawapa watoto. Hao watoto wengi ni wafumu, wengi ni wachawi. Akivishindwa hivyo vya uchawi ni mgonjwa, ana mikosi ya hatari. Kwa nini? Shetani hajui kuzaa. Shetani hajui kuumba. Yeye ni muharibifu, ni baba wa uovu. Mwandishi wa Biblia amesema mpingeni shetani naye atawakimbia. Maisha haya tuliyo nayo mafupi, ili tuwe salama, tuwe na siri ya Lazaro. Pamoja na ugumu wa maisha aliyokuwa nayo, alitambua Mungu ni msaada wake. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Punga mkono juu namna hii, nisaidie kusema amina mpaka mbinguni wasikie. Mungu ndiye atakaye kusaidia. Njia nyingine achana nazo, achana na njia nyingine. Mkabidhi Bwana njia zako, yeye atakutegemeza. Usidanganyike na kitu chochote. Alafu usifanye kitu ukajiproud kwamba bora tufe wengi, kufa kwa wengi ni harusi. Kadanganya nani? Waimbaji wazuri wanaimbaga wimbo hivi, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Yaani kwa taarifa yako, hata mfe watu 500, kila mtu anaenda sehemu yake, kila mtu anajibu vyake, kila mtu atahukumiwa vyake. Vile ulivyoishi duniani wewe ndivyo utakavyohukumiwa wewe. Kuna mtu mmoja aliniambiaga sehemu moja, nilienda kuhubiri, nikamwambia, alikuwa mama, mama okoka.
Yule mama akasema siwezi okoka kwa sababu mume wangu aliniambia nikiokoka atanipa taraka. Nikasema nyankalakata hili kweli. Zezeta. Jinga jinga hilo. Mume, what is mume? Mume, mume. Akutoe kwa Yesu. Mume. Ana mbingu yako. Ukiumwa atakuponya. Mume. Taarifa yako ni hii, ukifa anaoa. Hata mwezi hauishi. Tena haujui tu. Ukitaka ujue, kamshikie simu yake. Muombe password ya simu yake. Hapa hapa tu tulipo hapa. Wewe unafikiri kinachofanya usichukue simu ya mume wako ni nini? Sio madiri hayo. Sio madiri. Hii analala kwa michepuko huko. Anakudanganya nimebanwa kazini. Shenzi hilo. Kumbe liko kwa wanawake. Alafu na wewe unakataa kuokoka eti oh, nikiokoka hata niacha. Alishakuacha. Ili uamini, kuna wengine hapa hata wallet ya mume, wallet pochi hii ya hivi haujawahi iona. Hata ukiiona unaishia kudeki, unahamisha, unarudisha. Hata 100 au 1000 ya kwacha ukipewa mabajeti kama yote, unarudi unasema hesabu ilitumika hivi, ilitumika hivi, ilitumika hivi. Lakini sikia, wewe unavyopewa limit ya hela, kuna mtu kule yeye akasema baby niunge bando 50,000. Akisema baby nina njaa nataka kutoka auti 200,000. Yeye haulizwi wallet, anashika kama ya kwake. Sikiliza, safari ya wokovu haijali cha mume wala cha mke wala cha baba wala cha mtoto, ni ya mtu mmoja aliyeamua. Yaani mimi mke wangu mrembo yule pale huwa namwambiaga hivi, ukiona vimekushinda vya kusali na mimi kanisa moja, safari njema, nenda sali unakotaka, kwa sababu mimi ni mume wako hapa duniani, ila mbinguni yamkini utakuwa Marekani, mimi nitakuwa Kongo. Tunajuaje kwani? Kila mtu anatengeneza njia yake mwenyewe. Hata mwanangu niliyezaa siwezi kumpangia hatima atakako kwenda. Mwenye kujua maisha yetu ni Mungu aliye hai. Kila mmoja mche Bwana, mche Bwana, achana na watu. Jamani, haleluya! Aliandika mtu mmoja kwenye Biblia akasema, msiwaogope wale wanaoua mwili, ogopeni mtu huyu mwenye uwezo wa kuua roho pamoja na mwili, halafu akavitupa wapi? Jehanamu. Huyo mwenye mamlaka hayo ni Mungu peke yake. Hata shetani hawezi kuua roho, anatesa mwili tu. Roho ni mali ya Mungu aliyetuwekea. Bwana sifiwe. Huyo ndiye tumuogope, huyo ndiye tumsaluti, huyo ndiye tumfate, huyo ndiye tumtegemee, huyo ndiye tumkimbilie ili akatusaidie. Nje ya hapo tutapotea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Oh, mimi baba yangu ni mwalimu wa kanisa. Tangu tuzaliwe hiyo dini imetusaidia sana. Tumezaliwa humo, tumebatizwa humo, tumepata kipaimara humo, kipafeki humo, komunio humo, ya kwanza na ya pili, ushirika mtakatifu tunashiriki, sakramenti yote tumeolea humo, tumezalia humo. Wewe acha kupanga drama. Hiyo ni dini. Hiyo ni dini, haikupeleki mbinguni. Kitakachokupeleka mbinguni ni connection yako Na Mungu wako, ambayo ni wokovu unaomleta Roho Mtakatifu ndani ya maisha. Hivyo vya dini dini achana navyo. Bwana atusaidie. Wanaonielewa punga mkono juu. Unapenda niendelee? Mimi baba yangu mimi alikuwa askofu. Baba yangu mkubwa tena alikuwa askofu. Babu yangu alikuwa mchungaji. Babu yangu mwingine alikuwa mwalimu wa kanisa. Ukoo wetu sisi ni wa kichungaji. Lakini mimi nikajikuta ni mchawi. Inawezekanaje sasa wakati ni mtoto wa mchungaji, tena mtoto wa askofu? Sikilizeni, shetani haogopi dini, shetani haogopi cheo, shetani anaogopa kitu kimoja, utakatifu. Ndiyo maana Yesu akawaambia watu wake, msiogope vile mapepo yanawatii, wala msifurahi. Furahini jambo moja, kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Hakikisha umeandikwa mbinguni. Hakikisha umeandikwa mbinguni. Saa yoyote Yesu anakuja kutuchukua. Hakikisha uwe na Roho Mtakatifu, usibaki. Roho Mtakatifu ndiye tiketi itakayokunyakua kutoka duniani kuingia mbinguni. Na Roho Mtakatifu ili akae ndani yako, lazima uliamini jina la Yesu Kristo. Ila acha nikuachie ujumbe huu. Siku hizi tulizo nazo ni za mwisho. Yamkini huu mwaka usiishe, Yesu atakuja kuchukua kanisa. Usifikiri hii ni hadithi. Lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Ila usalama wetu tuokoke. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Hebu niombe usimame basi nikuombee baraka za Bwana za mwisho hizi. Hebu niombe basi unisogelee. Nataka tuombe pamoja baraka za Bwana. Neema ya Mungu ikae nawe, ikae na watoto wako. Mungu akusamehe makosa yote, akuponye na magonjwa yote, aliandike jina lako kwenye kitabu cha uzima. Ni kweli shetani yupo na uharibifu wake upo, lakini waliookoka watang'aa kama dhahabu. Mungu hatoacha. Mungu hazimii wala hachoki, hatoacha. Sikiliza nikwambie, naomba msogee tu ndugu zangu, tuombe pamoja. Injili sio hadithi, mimi ni shuhuda. Natamani nikwambie vitu vingi ambavyo ni siri za wale watu wa kule, lakini muda ni mdogo, nitakwambia siku nyingine nitakapokuja. Bwana asifiwe. Mashetani yanajua kwamba Yesu anarudi. Yanajua kwamba Yesu ana nguvu kuliko waganga. Yanajua kuliko yenyewe Mungu ana nguvu. Wakati mimi nilikuwa mkubwa sana kwenye vile vyama. Tulikuwa tunashiriki vikao vya majini, watu wachache kama 250 na majini kama 3,000. Tunakaa vikao vya dunia. Hata hii coronavirus hii iliyotokea hapa, sisi ndo tulioipanga. Najua hata kodi namba zake. Hayo magonjwa ya milipuko hayo, sijui maebola, sijui manini, hata yanavyotengenezwa naelewa. Ndio maana nakwambia Yesu ameniokoa kutoka pabaya. Bwana atusaidie. Na wale wale tuliokuwa tunafanya nao kazi na wengine wanaishi humu humu duniani. Tangu nilipookoka, au mawakala wa mashetani tuliokuwa tunafanya nao kazi walishatafuta mbinu nyingi sana ili nife, ili nisieleze siri za kwao. Mpaka hapa nilishakoswa vifo 56. Lakini Mungu hajataka nife, na nitahubiri injili tu mpaka nizeeke. Nisikilize nikwambie, mambo haya ni adimu, lakini ni ukweli. Mimi shetani nimemuona, shule ya kishetani nilisoma, mbinu za majini nazijua.
Ndiyo maana nakwambia ushindi wa mwanadamu ni Yesu tuliyempokea. Ndiyo maana hakufa bure Yesu. Maandiko yamesema ukweli, kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Bwana asifiwe. Wakati tunakaa vikao, mashetani yalikuwa yanasema hivi, bado sekunde chache za kiroho tusizozijua. Maana sekunde moja ya kuzimu ya kiroho ni sawa na miaka kadhaa ya duniani. Maana wiki moja kwa mashetani, yani wiki moja ya mashetani duniani ni miaka kama 10. Lakini nikasema bado sekunde chache, huyo adui yetu mkubwa Yesu aje achukue watu wake hao kanisa. Yakawa yanaongea, tufanye juhudi zote, maana atakapokuja Yesu hiyo ni hasara isiyozibika. Kwa hiyo tuhakikishe dunia ya kuzimu iingie makanisani na makanisa yaingie kuzimu. Ngojeni niwaambie, hiyo mitindo unaoshangaa eti mchungaji anaoa wake wawili, sio mitindo ya Mungu, ni mitindo ya kuzimu, ili Yesu asije kuwachukua hao wachungaji. Hiyo mitindo unakuta mchungaji anakunywa pombe. Sikiliza, sio mitindo ya mbinguni, ni mitindo ya kuzimu. Nataka niwaambie watu wa Dzaleka, asikudanganye mtu kwamba kunywa pombe sio dhambi. Mimi nakwambia hivi, kuna vitu hujui. Bora mara mia kunywa pombe ingekuwa dhambi kuliko madhara ya pombe. Pombe hiyo unayoiona, pombe, sijui kwa lugha ya Kikongo mnasemaje pombe? Ni hivyo hivyo. Chanzo cha ulevi wa pombe ni mizimu, ni ibada za mizimu au matambiko. Wale mababu wanaofanya ibada za matambiko wanakuwa wanatambika, wanatoa sadaka aina nne. Aina ya kwanza ni damu ya mnyama. Aina ya pili ni pombe. Aina ya tatu ni hera za zamani. Aina ya nne ni manguo yale meusi na mekundu. Hii pombe wanapoitoa, wanatoa huku wanamwambia shetani maneno ya hivi kwamba nakukabidhi shetani maisha yetu, wewe utakuwa Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu na vizazi vitakavyokuwepo baada yetu viwe mali yako. Kwa hiyo unapokunywa pombe, hiyo ni sign ya kwamba wewe na uzao wako ni mali ya nani? Sasa swali ni dhambi si dhambi? Kama mchungaji unakunywa pombe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, unashindikiza wengine mbinguni, wewe huendi ng'o. Bwana atusaidie sana. Pombe kwenye ulimwengu wa giza, madhabahu za mashetani, inafanya kazi kubwa moja. Kazi hiyo ni kwamba ina limiti maisha ya ukoo, kizazi na familia kuwa kwenye renki ya aina moja iliyofungwa na roho ya umasikini. Ndiyo maana mlevi hata awe na milioni mfukoni, akifika baa atarudi yote imeisha. Na pombe zikishaisha anaanza kutafakari, hivi si nilikuwa na hela, zimeenda wapi? Anaanza kulia, anasema haki ya Mungu nitaacha pombe. Na kuapa kote, kesho yuko tena kwenye pombe. Bwana atusaidie. Pombe huwa ina majini manne. Jini wa kwanza anaitwa Malinarimoto. Jini wa pili anaitwa Mahurunati. Jini wa tatu anaitwa Takwa. Na jini wa nne anaitwa Mahuluni. Hawa majini wote wanakaa kwenye pombe. Sasa sio dhambi, ila ina majini. Unapoinywa uko salama? Nisikilize. Acha pombe. Acha pombe, acha bangi.
Acha sigara, acha. Nyewe wenyewe mmeona ushahidi wa walevi hapa wanavyogaragara. Yule mlevi aliyekuwa hapa, jini aliyekuwa amepanda kichwani ni hawa. Ni jini mmoja anaitwa Malinalimoto na jini wa pili anaitwa Takwa. Takwa ni jini anamfanya mtu kuwa zezeta, kama mwehu si mwehu, zezeta. Lakini Malinalimoto ni jini wa hasara. Yaani huyu jamaa alivyokuwa hawezi kufanikiwa kwa kitu chochote mpaka aache pombe. Kwa hiyo kama we mke wake uko hapa, pole. Mpaka aache pombe ndio hiyo jini itatoka. Hata aombewe aje, asipoamua kuacha pombe, yani ni hivyo hivyo tu. Bwana atusaidie sana. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, haya maisha haya, usione Mungu ametuumba kwa uzuri. Hivyo vitu vimekatazwa. Hakutukataza kwamba eti anatuchukia, anatupenda ili tuishi vizuri na kwa usalama wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Nataka niombe baraka na wewe. Mungu wa mbinguni akusaidie kuishi vizuri duniani, akusaidie kuishi na wokovu. Sema amen. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, nimelisema sana neno lako, kwa sababu siku za kurudi kwako zimekaribia na siku za kunyakuliwa kwetu zimekaribia. Na wewe ni Mungu tupendaye, unayetuwazia mawazo mema. Ninaleta maisha ya watu hawa mbele zako. Wewe Yesu ulitufia msalabani kwa ile gharama ya mauti, ukailipa deni ya dhambi zetu, na maneno yako yamesema, kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Wabariki watu hawa wazalika, wanaume kwa wanawake, vijana kwa mabinti, watenge mbali na milango ya kuzimu, watenge mbali na magonjwa, watenge mbali na mateso, watenge mbali na huzuni. Kila silaha itakayofanyika juu yao isifanikiwe kamwe kwa jina la Yesu. Neema yako na baraka, e Bwana, iwafunike. E Bwana, iwasaidie. E Bwana, walindwe na nguvu zako. E Bwana, watetewe na wewe. Mungu, usiwaache, waponye magonjwa yote, wafungulie milango yote kwa jina la Yesu Bwana wetu. Asante kwa sababu damu yako ya thamani itakuwa pamoja nao katika jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Mungu akubariki. Na nataka niombee yule mtu ambaye maisha yako yako mbali na Mungu. Ungetamani jioni ya leo urudishe maisha yako, usamani wako kwa Mungu. Inua mkono wako hapo ulipo. Wewe unayetamani kurudisha maisha yako kwa Mungu, inua mkono hivi. Asante sana. Alafu funika macho yako. Funika macho yako kwa kumheshimu Mungu. Alafu tamka maneno haya ninayoyasema mimi. Sema, asante Bwana Yesu kwa sababu ya maneno yako ulionena kwa ajili yangu katika jioni ya leo, nami nimeyasikia. Ni kweli huu ni wakati ambao wewe Mungu unapatikana, na hakuna njia vile nitakuwa salama isipokuwa kukukiri wewe, ili uwe Bwana na Mwokozi wangu, ukanisamehe dhambi zote na ukanitenge mbali na milango ya kuzimu. Ee Yesu, naomba unipokee, ufute majina yangu kwenye vitabu vile vya kuzimu, maagano ya mashetani yanayowinda maisha yangu, Kwa jina la Yesu yasinipate. Ee Yesu, nguvu zako zinilinde tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu, amen. Baba, asante kwa ajili ya mikono yote hiyo iliyoinuliwa na mtu huyu aliyekiri jina lako kwa moyo wake, ameamua kukupa nafasi wewe umtawale. Bwana, umsamehe makosa yake. Bwana Roho Mtakatifu ukapenye na kufanya makao ndani yake, ukarudishe furaha, heshima na thamani kwa maisha yao, katika jina la Yesu Mwokozi, amen. Bwana awabariki. Nataka nimalizie kwa kuombea mtu mmoja, watu wawili. Roho Mtakatifu amenikumbusha watu wawili. Kuna mtu ana magonjwa yalishashindikana, amehangaika sana, karibu kila hospitali anakwenda haponi, na mara nyingine nyingi ugonjwa hauonekani. Roho Mtakatifu amesema nimwombee mimi hapa hilo gonjwa kwa jina la Yesu, kuanzia leo linaondoka na unapona. Naomba usogee niombe na wewe. Lakini kuna mwingine Roho Mtakatifu ananiambia safari yake, ana safari, amerequest safari ya kwenda nchi za nje, ni muda mrefu sasa, lakini wanapata majibu, wanakwenda wengine, yeye angali anabakia tu, yeye anabakia tu, yeye anabakia tu. Niombe kwa ajili yako, kwa sababu kuna nguvu ya kuzuia, kuna roho ya kukataliwa, kuna roho ya kukataliwa ndiyo imeshikamanishwa na maisha yako. Na hii ni kwa sababu milango ya kuzimu inaiona nyota yako kwamba katikati ya safari hiyo unakwenda kufanikiwa sana. Kwa hiyo wana lengo la kukudidimiza, sio wewe tu, hata na uzao wako, hata na ndugu zako, ili wasifurahie matunda yanayotokana na wewe. Ninatamka kwa jina la Yesu, kama Bwana aishivyo, ninayesimama mbele zake jioni ya leo, kilio chako akakisikie, akayajibu mahitaji yako yote kwa jina la Yesu aliye hai. Weke mkono wako kifuani namna hii. Na wewe mgonjwa, weka mkono wako mahali pale unapoumwa. Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa, ninaliita jina la Yesu hapa, ninaiachilia nguvu ya uzima, nguvu ya kufunguliwa, nguvu ya kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, ikarejeshe uzima ndani yako. Ninafukuza hilo giza, hilo giza la magonjwa, hilo giza la mateso, hiyo laana, hivyo vifungo, hizo roho za uchawi, hayo maagano ya mateso, hizo roho za kuzimu, ninaziapisha, ziachie milele maisha yako kwa jina la Yesu. Haya mageti yote ya mapepo, magereza yote ya mapepo, magereza ya majini, magereza ya mizimu uliyekalia maisha ya mtu huyu, haya ngoka, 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 achia, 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 ondoka, achia, ondoka, achia, ondoka, achia, ondoka, achia, ondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu tangu sasa ninaiachilia ikatakase maisha ya mtu huyu, ikatakase safari ya mtu huyu, ikatakase lango la mafanikio yako, ikatakase hatua za mafanikio yako, ikatakase mafanikio ya maisha yako, kila mipango yako ikafanikiwe, biashara zako zikafanikiwe, kazi zako zikafanikiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninaleta mkutano wote mikononi mwako, ninatamka neema yako, baraka yako, utukufu wako, ushindi wako, nguvu za Roho wako Zikaendelee milele kukaa na watu hawa. Uwepo wa utukufu wako Mungu kawafunike sana watu hawa kwa jina la Yesu. Wagonjwa wote wakaponywe, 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 wakaponywe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, wewe ni yote katika yote, umeyatenda kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Mungu awabariki sana. Nataka nimalizie kwa kuombea sasa wale washirika, ndugu zetu wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, walio nchi za nje, walioko Kongo, walioko Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda, walioko Amerika, Canada, Australia na maeneo yote ya dunia. Ninatamka amani kwenye maisha yako. Ninatamka utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Ninaamuru giza la matatizo likayaachia milele maisha yako. Kila nguvu za giza, maagano ya uchawi na mapepo yakategwe milele na maisha yako. Roho Mtakatifu akakae hapo ulipo, akakufanikishe mambo yako. Wasio na kazi ukapate kazi, wasio na ndoa ukapate ndoa, wasio na pesa ukapate pesa, waliokataliwa ukakubalike, neema ikafunguliwe kwako, baraka za Bwana ziende na wewe, mafanikio yakarejeshwe. Pokea baraka, pokea baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea urejesho, mbingu ifunguke kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu. Mbingu zisikie, ardhi isikie, na kila mwanadamu aseme amen. Bwana awabariki sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.